Naitwa Joel George Kaminyoge, ni mwenyekiti wa TUGHE Taifa. Leo hii tuko hapa kwenye geti la Marangu, mahali pa kuingilia kupanda mlima Kilimanjaro. Tulikuwa na semina Arusha ambayo ilitanguliwa na vikao mbalimbali kutoka tarehe 11 mpaka leo hii tunapofikisha tarehe 18 tuko hapa. Ni siku ya mwisho ambapo pamoja na mambo mengine yote tunayopitia kwenye uwasilishaji wa mada kutoka kwa watu mashuhuri ambao sisi tunajua wengine ndio waamuzi mahali pa kazi. Siku ya mwisho huwa tunachagua sehemu ya kwenda na watu wetu kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhimiza utalii wa ndani, juhudi hizo ambazo zinaongozwa na mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa ile filamu ya toa. Sasa tumefanya hivyo mara kadhaa. Tumeenda Ngorongoro, tukaenda Tarangire, tukaenda Serengeti, tukaenda tena Ngorongoro. Sasa leo hii tuko hapa baada ya kupanda mlima ambao washiriki wetu wameshiriki kupanda mlima mpaka kwenda kwenye hatua za huko juu, na tumekuwa na washiriki zaidi ya 1000, lakini walio mudu kufika hapa kwa sababu mbalimbali, wengine wamekwama kwa shughuli zingine za serikali, wengine wamerudi wameendelea na shughuli zingine, lakini hapa tumekuja zaidi ya 800. Kwanza, mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu kuliko yote katika dunia ambao umesimama wenyewe. Yaani kuna milima mingine ni mirefu kuliko Kilimanjaro, lakini ni milima ambayo inaambatana na safu za milima, lakini huu uliosimama kama nundu ya ng'ombe ni mrefu kuliko milima yote duniani, ambao una urefu wa mita zaidi ya 5895 kama hivi. Na hivyo ni fahari, na ni mlima ambao pia una aina nyingi za habitat. Yaani huku chini unakuta kuna misitu, unaenda sehemu na unakuta masuala ya bush style, unaenda sehemu unakutana na masuala ya savana, unaenda sehemu unakutana na jangwa, sehemu nyingine unakutana na nini? Na barafu. Kwa hiyo watu wanapata experience kubwa kwa sababu hiki kitu ni cha kwetu.
Naitwa Heri Hebert Mkunda, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania TUGHE. Kwa mara nyingine tena TUGHE tumevunja rekodi. Kwa mujibu wa rekodi zilizopo hapa kwenye mbuga yetu ya Kilimanjaro, kwenye panda mlima Kilimanjaro, ni kwa mara ya kwanza wanapata watu 800 plus ambao wanapanda kwa mara moja wote kuweza kuingia kwenye mbuga kwa mara ya kwanza. Sisi TUGHE pekee yetu tumeweza kuvunja rekodi. Na ni mara nyingine kwa sababu tumeshavunja rekodi hii mwaka jana Ngorongoro, tulivunja rekodi hii mwaka juzi Tarangire, na tulivunja rekodi hiyo mwaka uliopita pia Ngorongoro tena na Serengeti tumeshaenda pia. Kwa hiyo tumeendelea kuvunja rekodi mwaka hadi mwaka juu ya utalii wa ndani, lakini vile vile hata semina ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa ajili ya waajiri na wafanyakazi sehemu za kazi, na zenyewe zimeendelea kuboreshwa zaidi na zaidi. Ukiangalia trend ya washiriki inazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu peke yake tulikuwa na washiriki takriban 1000 ambao waliweza kufika, ukilinganisha na mwaka jana ambao tulikuwa nao takriban 800. Kwa hiyo kuna increment ya watu 200 wameongezeka. Na pia mazingira ya kufanyia semina tumeboresha zaidi. Mara ya kwanza tulifanyia kwenye kumbi ambazo zilikuwa ni ndogo ndogo, lakini this time tumefanya international. Tumeenda AICC ambapo sasa tumemalizia na full package ya utalii wa ndani. Trip kama hizi vibe ambazo wanazipata kuja kutembelea mbuga za wanyama na nini zimewafanya watu wavutike zaidi. Lakini pia hata mada zinazotolewa tumekuwa tukiboresha, wanakuja wataalamu wakubwa zaidi ambao wana sifa kubwa zaidi nchini, wameendelea kupiga shule ambazo zimekuwa zikiwavutia watu wengi sana. Nitoe wito kwa waajiri wengine, nitoe wito kwa vyama vya wafanyakazi vingine, nitoe wito kwa taasisi nyingine zote nchini wapate nafasi ya kuweza kuwaunganisha wafanyakazi na waajiri pamoja, wapate nafasi ya kukaa na kula pamoja na kunywa pamoja, wapate nafasi kutembelea kwenye vivutio vya watalii kama hivi. Kwa kweli ina impact na baada ya shughuli mbalimbali wafanyakazi wanakuja wana relax, wakirelax wanaondoa stress, na hii pia at the end of the day wakirudi kazini inaongeza tija na ufanisi hata katika utendaji wao wa kazi.
Nature is different. Kule tulikuwa tunakaa sana kwenye magari, tunazunguka, tunaona wanyama, lakini huku ni vegetation, lakini vile is for climbing, watu wanatembea, wana enjoy, wanapiga story, wanashuka, wanakunywa maji, yani imekuwa ni different taste completely na zile ambazo tumezoea za kwenda kwenye mbuga za wanyama.
Kwa jina anaitwa Mudathir Ismail, ni katibu wa chama cha wafanyakazi, lakini ni mshiriki katika semina hii ambayo tulikuwa Arusha tukiwa kwenye mafunzo ya mambo mbalimbali yaliyokuwa yameandaliwa na chama cha wafanyakazi cha TUGHE, ambapo katika chama cha wafanyakazi wa TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania. Kimsingi waliandaa semina ambayo semina hii ni endelevu kuanzia mwaka 2010 na almost kama ni semina mwendelezo wa semina kama ya tatu au ya nne, almost ya nne ya tano. Tunashukuru katibu mkuu pamoja na wadau wote walioweza kuiandaa semina hii, ambao katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi pamoja ambao ni Bwana Heri Mkunda, pamoja na mwenyekiti, lakini na watendaji wote pamoja na wadau wote walioweza kusupport. Lakini pia tunawashukuru sana waajiri walioweza kuwaruhusu watumishi na wao waajiri kuweza kushiriki, lakini ikiwa ni sambamba pamoja na viongozi wa vyama vya wafanyakazi sehemu ya kazi ambao ni viongozi wa matawi. Kimsingi baada ya kumaliza mafunzo kule ambao tumekuwepo kama siku ya nne, ambao siku ya tano ya siku ya nne ilikuwa ni siku ya leo ambao tutakiwa tufike kwenye kuja kufanya tour, ambapo bahati nzuri tumefika tukuta maandalizi yameandaliwa ya kutosha na washiriki walioshiriki almost 700 800 plus wote tulikuwa tumeelekea kule mlimani Mandara Hut. Kimsingi watu tumefurahi na tunamshukuru sana katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi cha TUGHE, lakini na waajiri wote na washiriki wote kwa maana ya wadau kuweza kufanikisha zoezi hili. Tumefurahi vya kutosha. Tumeweza kupanda mlimani ambapo ilikuwa ni kilomita 8 ya kutoka hapa. Tumekwenda kwa miguu na tumerudi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mnavyoona ninavyohema, kazi ilikuwa sio ya kitoto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia tuombe vile vile ushirikiano mwingine wa waajiri, lakini na chama cha wafanyakazi cha TUGHE waendelee kufanyia hili zoezi. Tuna enjoy, tunaondoa stress.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.